Ni siku ya Jumatano, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo ninajua mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukubariki na uhai. Basi nami hapa ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake ambalo ninaamini ya kwamba wakati ambapo unaanza zile kazi ambazo ulikuwa uzifanye kwa siku ya leo, unaanza hata na safari zako, utaweza kuwa unaanza kama umebarikiwa. Basi karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Na kusalimia asubuhi njema mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja, na tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako, na kuomba hee Mwenyezi Mungu ukapate kunitumia kama kipasa sauti nikanene ukuu wako sawa sawa na mapenzi yako. Na kuomba hee Mwenyezi Mungu neno lako likapate kuwa baraka kwetu, likatutie nguvu na zaidi ya yote katuwezeshe katika haya maisha. Asante Mwenyezi Mungu kwa maana utanena, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina. Kutoka hiki kitabu cha Isaya mlango ni wa 10 mstari ni wa kwanza hadi wa 4, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamifu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na hayo yote, ishara yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata sasa. Hili ni neno ambalo ni onyo kwetu, na zaidi ya yote ni onyo kwa wote ambao hupeana amri ama hutoa amri zisizo za haki kwa wote ambao hawana uwezo wa kujitetea, ama yeyote yule ni maskini, yeyote yule ni mjane, yeyote yule ni yatima, ama hana uwezo wa kusimama na kujitetea. Naye Mungu mwenyewe hapa, neno la Mwenyezi Mungu laleta onyo kwetu, na ndio maana likatangulia kusema ole wao, ole wao, kwa maana siku ya hukumu imo njiani, siku ya hukumu imo. Na ndio maana naomba asubuhi ya leo tukajifunze kuhusu jinsi tutakavyoenenda, ndiposa ili siku ya hukumu ikija tusije tukawa watu wa kupotea, tusije tukawa watu ambao hawahesabiki wana katika ufalme wa Mungu. Ndiposa hiyo siku ikija tusiwe watu wa kupotea na kupotea kabisa machoni pa Mwenyezi Mungu. Na kulingana na mahala ambapo tumesoma, naomba tukaone tu mambo matatu ambayo yatatendeka hiyo siku. Na hayo mambo matatu, jambo moja ni ishara isiyoweza kurekebishwa. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu likasema mstari huo wa 3, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamifu utakaokuja kutoka mbali sana? This is the day of judgment. Naomba huyu mtu ambaye yumo katika mamlaka na ametumia mamlaka yake vibaya, ana uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu, huyo Mwanadamu ambaye ana utajiri na hajatumia utajiri wake vyema. Amekaa maisha na akasahaulika kama kuna siku ambayo inaja, siku ya hukumu. Na ndio maana kutoka kitabu cha Luka mstari wa 12, Luka mlango wa 12 mstari wa 20, neno linasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako na vitu ulivyoweka tayari vitakuwa vya nani? Huyu ni mtu ambaye alikuwa tajiri na akajiwekea utajiri wake pasipokuwa na usia mzuri na Mwenyezi Mungu. Haya maisha tunamoishi ni jukumu la kila mwanadamu kuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, manake tunaweza kaa maisha ya kufanya kazi na kujiwekea utajiri without good relationship with God. Na ndio maana naomba ninene na yeyote yule ambaye amekuwa na roho ngumu, roho ambayo si ya kumgeukia Mungu, roho ngumu ambayo ni ya kudhihirishwa na mambo ya humu duniani, roho ambayo ni ngumu, ambayo ni ya kutesa watu, roho ambayo ni ya kufanya watu walie, eh? Kwa maana natazama, ninaona jinsi kuna watu wanalia sababu hawawezi kujiulizia haki. Kuna watu mashamba yao yamenyakuliwa kwa sababu they cannot stand for the just judgment. Naomba ninene na yeyote yule anatumia nguvu za humu duniani kuwanyanyaza wanyonge. Yoyote yule anatumia mali yake kuwatesa wengine. Na ndio maana Biblia inasema ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha muhitaji asipate haki. Siku ya leo katika nchi yetu kuna watu wengi hawajapata haki, wamesimama kutafuta haki bali hawapati, kwa sababu katika hiyo familia wametoka iko na umaskini. Lakini neno la Mwenyezi Mungu latuambia aje? Iwapo ninao uwezo, ninao nafasi katika mamlaka, nijaribu niwezalo kuleta haki kwa wanyonge. But the day is coming. My friend, the day is coming. If you are in the position and you are not giving the fair judgment, eh? If you are in the position and you are not giving the fair judgment, the day is coming. And that's why the Bible is saying in verse 3, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa? Your treasures, utajiri wako wote, the worldly pressures, your position, iwapo haukuwa na msingi mzuri na Mungu, all that you have, mambo, utajiri wako wote uliotafuta utapotea bure. Kwa hivyo nakusihi mpendwa mtazamaji wangu, that you use your position wisely, your honor, pasipo kumjali maskini, pasipo kumjali mjane, the day is coming na utapata hasara. Usije ukangoja hiyo siku ifike upate hasara, bali mgeukie Mwenyezi Mungu, tengeneza uhusiano wako na Mungu, ndiposa usije ukapata hasara. Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauachia nani? Just have this. Utukufu wetu tutauachia nani iwapo hatukuwajali wajane? Iwapo hatukuwajali maskini? Iwapo tuliwatesa? Iwapo hatukupeana the right judgment? Utukufu wako utauachia nani? And that's why the Bible is saying, it's just giving, it's cautioning us. Ni onyo. Ole wao watendao haya maovu, the day is coming. Na tunaambiwa during this day there will be spiritual bondage.
That's why verse 4 inasema watainama chini ya wafungwa tu, spiritual bondage. Watainama chini ya naona, natazama, naona hii siku kwa wote ambao walihasi, kwa wote ambao hawakuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, wote ambao waliwatesa wengine, hii siku itakuwa siku ya kilio na kusanga meno. Siku ni sasa, wakati ndio huu, mpendwa mtazamaji wangu, that you will fight for good relationship with God, and this is through salvation. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Mambo matatu kwa ambaye anatenda, kwa yeyote yule wanaweka amri zisizo za haki. Jambo moja, hasara kuu itaonekana kwa utajiri wao, even their position, na kitu chochote kile ambacho walikuwa nacho humu duniani, hasara kuu itaonekana. Jambo lingine, watakuwa watumwa, watakuwa watumwa na watakuwa na uzima wa milele. Watainama chini ya wafungwa. That's like hawatakuwa na uzima wa milele katika ufalme wa Mungu, hawataitwa wana katika ufalme wa Mungu, na watakuwa na kifo cha milele. That's spiritual death. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo naomba tukapate kujihoji na haswa kutenda yaliyo mema, kuwajali wengine, kuwajali maskini, kupatanisha watu, kupatanisha jamii, kupatanisha taifa nzima. And that's why we are hearing more about fights everywhere. Hamna usemi mmoja hata katika taifa. But the day is coming. Naomba tukapate kuishi kama ndugu na dada. Ndio hii siku ikija tukapate kuhesabika wana katika ufalme wa Mungu. Ole wao wawekao amri zisizo za haki. Umesimama wapi, mpendwa mtazamaji wangu? Wacha Bwana akatusaidie sana tutende mapenzi yake. Bwana akatusaidie sana tupatanishe watu katika familia, tupeane haki katika familia, tupeane haki katika taifa, tupeane haki mahali popote pale, pasije yeyote akalia kwa sababu ya kukosa haki, kwa sababu ya wewe uliye katika mamlaka, kwa sababu ya wewe una utajiri, unatumia utajiri wako kuwatesa na kuwanyanyasa watu. Naomba pasije mmoja akayapitia hayo kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Wacha Roho wa Bwana akatusaidie sana. Wacha Roho wa Bwana akawe pamoja nasi na akatuwezeshe kugeuza nia ambazo ni mbovu machoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana atukubariki sana mpendwa mtazamaji wangu, na akuonee neema na akuwezeshe na alibariki neno lake. Amina. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako. Naomba Mwenyezi Mungu ukalifuatilie neno lako. Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu aendelee kutufunza, ndipo hii siku ikija tukapate kuhesabika wana katika ufalme wako. Naomba Mwenyezi Mungu ukawasaidie wote wale ambao hawapeani haki, ukawafunze jinsi ya kupeana haki, pasije yeyote yule akalia sababu yetu Mwenyezi Mungu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu Na utaendelea kuwa mwaminifu kwetu. Twajiachilia mikononi mwako siku yote, ukapate kuwa nasi, ukatutangulie, ukatuongoze. Masaa ya jioni tukiwa wazima, tutaendelea kusema ni asante. Lolote lile twalihitaji na sijaliomba kwako, Roho wako Mtakatifu naendelee kutuombea kwako kwa kuungwa kusikotamkika. Tukiona hitimisho tukushukuru, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Ni asubuhi ambalo tumeweza kufundishwa juu ya kuweka haki ama kufuata haki ukiwa katika mamlaka. Haijalishi ni mamlaka ya aina gani, haijalishi uko na cheo cha aina gani, wewe ni kiongozi wapi, wewe ni tajiri namna gani. Usijaribu kutumia mamlaka kuangamiza wale wengine ama kuwafinyilia wale wengine. Hata kama ni mamlaka, hata kama wewe ni mkubwa wapi, kufuata njia ya haki ili pia nawe ukaweza kubarikiwa katika kile cheo ambacho uko nacho, ili nawe hata Mwenyezi Mungu akaweza kuendelea na kukufungulia milango. Usijaribu kutumia wale wengine vibaya, kuwafinyilia, yaani ni kama tu kuwaangamiza, maana uko na mamlaka yote yako katika mikono yako. Wakati ambapo unaongoza, angalia tu na uweze kukumbuka ya kwamba pia kuna Mwenyezi Mungu ambaye amekuweka mahali kama hapo ambapo upo. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye ameweza, na ni Mungu tu na ameweza kuumba au tu unawaongoza. Usije ukaongoza vibaya, usije ukatumia mamlaka vibaya. Kumbuka kuna Mungu ambaye aliyekuweka mahala pale. Ninakutakia siku njema. Mungu awe pamoja nawe, na Mungu na akubariki, na Mungu aendelee na kukutia nguvu. Mtumishi, barikiwa, tumeshukuru. Bye bye.